Kiuza kama yule shilingi ngapi?
Yule ni borani wa mbegu na unayemwona hapa saizi tumemleta kwa madhumuni ya kumkabidhi pengine Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kituo chetu cha Nike pale Arusha cha kuzalisha mbegu.
Mhm. Safi.
Nilikwenda kutembelea kituo cha Nike na nikaona shughuli zao wanazozifanya.
Ndio. Aha.
Yule ni dume wa mbegu ambaye alikuwa afanye kazi shambani kwangu, lakini nikaona akifanya kazi shambani kwetu atatuzalishia labda watoto wa 100 tuseme kwa uhai wake, lakini akienda Arusha tukamkamua mbegu tukazizalisha pale, basi unaweza kukuta tukapata mbegu labda 5,000 mpaka 6,000 kwa mwaka, na katika uhai wake unaweza kukuta ni mbegu 30,000 mpaka 40,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi atakuwa hajapotea, najua wapi kuipata mbegu yake, lakini pia atasaidia wakulima na wafugaji wadogo pia kupata mbegu pale Nike. Kwa hiyo nadhani tutafaidika wote kwa dume huyo.
Wewe mtu mzuri sana.
Nashukuru mheshimiwa.
Bado narudi kwenye bei.
Ndio.
Kama huyu
Kama huyu huwa tunauza kwa kilo, kwa maana bei za loko ambazo tunauza saizi live weight tunauza shilingi 3,500 akiwa hai kwa kilo, yes.
kwa kilo. Okay.
Tafsiri yake Mheshimiwa Makamu, manake nyama 7,000.
Ni 7,000 kwa kilo, yes.
Mm.
Sababu ng'ombe akiwa hai na akiwa amechinjwa, akiwa processed, mara nyingi processed weight ni 50% ya uzito wake akiwa hai, lakini kwenye ng'ombe wetu wa asili unakuta inashuka mpaka 43%, 42% recovery weight, lakini kwenye ng'ombe hawa walioboreshwa anaenda mpaka almost 60%.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo pia kwenye recovery ya ng'ombe hawa walioboreshwa unakuta recovery yake iko juu.
Kwa nini na wewe umewawekea alama? Si unaharibu ngozi?
Kwenye hilo mheshimiwa, nadhani Mheshimiwa Waziri ametupa saizi mfumo wa hereni na sisi tunahitaji tunaendelea kujizoesha na hiyo kitu ili tuache kuharibu ngozi.
Safi.
Na mtazamaji, hawa ndio ng'ombe sasa wa kisasa wanao fugwa katika eneo hili la mwekezaji Mbogo ambaye na sasa makamu wa rais anashuhudia ng'ombe yule wa kisasa, ng'ombe ambaye ni dume ambaye ametolewa sasa kwa ajili ya kupelekwa kule Arusha katika moja ya kituo cha uzalishaji wa mifugo hii.
Najua lazima kama moja hajafika size, lakini changamoto ninayopata watoto wanaozaliwa ni wakubwa. Kwa hiyo matokeo yake sasa napoteza wale ng'ombe, nilishapoteza kama watano hivi, wanashindwa kuzaa.
Ndio. Ni kweli mheshimiwa, hilo tatizo
Kwa hiyo lazima iende gradual na ukubwa wa hao ambao nawapandisha nao.
ndio. Na ndio maana sisi unaona kama Mbogo tunampromote sana Boran. Boran ana sifa ya kuwa na watoto wadogo wanaokua haraka sana. Kwa hiyo hata watu wetu tunashauri ambao wanakuja kuchukua madume kwetu, sababu tunazo mbegu zingine kama Sussex, tunayo Angus, tunayo Brahman, lakini wafugaji wengi wanaoanza na local zebu huwa tunawashauri wachukue kwanza dume la Borani, alafu akishaboresha baada ya hapo ndio tuende kwenye mbegu kama Sussex na Angus na vitu kama hivyo.
Ndio. Okay. Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo dume la Borani sifa yake kubwa kwanza ni ng'ombe wa asili, sio hybrid, ni ng'ombe wa asili aliyoboreshwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ana sifa zote za ng'ombe wa asili, feed conversion yake iko juu kama unavyomwona, hajakula sana pumba, hajakula chochote cha ajabu, ni majani kama haya.
Mm.
Huwa tunawa supplement kidogo na pumba wakati wanavyoenda kupanda. Basi
Huyu anakula kiasi gani kwa siku?
anakula, anapaswa ale 3% mpaka 5% ya uzito wake, lakini kwa hiyo unakuta kwenye kilo 30 mpaka 50 kwa dume kama huyo ya chakula, lakini hiyo tunaongelea dry matter.
Anapaswa ale kiasi gani? 3 mpaka 5 ya uzito wake. Na mkulima. Aha.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni majani, inaweza ikawa ni pumba kidogo na vitu kama hivyo.
Mm. Na kwa mkulima ambaye tuseme hajapima uzito wa ng'ombe wake, ungemshauri kiasi gani chakula
Ndio. Kwa ng'ombe ambayo kama huyu ningemshauri labda kwenye kilo 30 mpaka 40, lakini kwa siku.
kwa siku?
Na tunacho promote hapa, huyu ng'ombe hatakiwi kulishwa ndani, aende akachunge kama ng'ombe wa kienyeji, kwa sababu anazo hizo sifa, anastahimili. Sio kwamba ana mwili huu au amekaa hivi basi amelishwa zaidi, hapana.
Mm.
Analishwa nyasi kama hivi kavu, kwa sababu tuko katika kiangazi, lakini kifuku unakuta anakwenda tu kuchunga mpaka pale majani atakapopungua shambani.
Ndio. Mm. Kuhimili kwao magonjwa.
Ni wanahimili sana kama ng'ombe wa asili. Na in fact Kenya wanapoboresha hawa kwenye mashamba ambayo wanafanya stud breeding Kenya, Huwa wanaachilia ndama wakizaliwa waende wakachunge na mama zao ili wapate magonjwa ambayo yanatakiwa kuwapata.
Mm.
Watakao kufa wafe, watakaopona maanake wana kila kitu kinachoweza kuhimili yale matatizo ambayo wanayo wao.
Ndio.
Kwa hiyo kama Kenya wao ECF saizi ni karibu wanaelekea kuacha kuchanja kwa sababu mifugo yao yote iko almost immune kwa sababu ya kazi wanazozifanya.
Safi sana.
Ndio.
Unatembelewa na watu wengi hapa
Ndio, tunatembelea kutoka jana. In fact wewe hujatufungulia bado, lakini kuna watu walikuwa tayari wameshaanza kuja na pia tumepata support kubwa sana kutoka wizara.
wanakuja.
Nadhani wako vizuri kwa kweli.
Safi.
Naam, mtazamaji wa TBC, makamu wa rais anaendelea na kuangalia banda hili la mbogo na amevutiwa na ufugaji unaofanywa katika banda hili, hususan katika ng'ombe hawa aina ya Borani, na utaona kwamba ufugaji unaofanyika hapa ni wa kisasa kweli kweli, kwa sababu kumekuwa na ng'ombe wa aina tofauti tofauti. Wako ng'ombe jike, ng'ombe wale madume, ambayo sasa wao wanafanya uzalishaji kwa kuwapandikiza hawa ng'ombe katika maeneo mengine ili kuweza kuifanya mbegu ile iendane na mbegu nyingine ambazo za ng'ombe wale wa kienyeji. Hapa anapata maelezo kutoka kwa wataalamu na nadhani amevutiwa na utoaji na ufugaji katika banda hili la mbogo, na anateta kidogo na mtaalamu pale, mwekezaji huyu wa mbogo, ni kwa kiwango gani ambacho